Bwana, mambo vipi bwana?
Mambo safi, mtangazaji wa Mnyasa Media.
Mambo anakwenda bwana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda.
Bwana, siku ya Jumatano tulishuhudia tamasha la Simba Day ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, na siku ya Ijumaa kadhalika tulishuhudia tamasha la Young Africans, siku ya wananchi, na wenyewe wakijitupa katika dimba la Benjamin Mkapa. Matamasha yote mawili yalihitimishwa na mchezo wa mpira wa miguu kwa maana ya Simba dhidi ya Gor Mahia kutoka Kenya, Simba wakiibuka na ushindi wa magoli 2-0. Lakini kwa upande wa Young Africans siku ya Ijumaa na wenyewe walicheza mchezo huo dhidi ya Bandari FC kutoka pale Mombasa nchini Kenya, nao wakaibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini sambamba na hilo sherehe zilifanyika kwa siku zote mbili. Bwana, timu gani hapa imefanya vizuri kuandaa tamasha na kufanya mashabiki wao wafurahie katika matamasha hayo ambayo yamefanyika katika siku kwa maana ya Jumatano na Ijumaa?
Kama unavyojua mimi ni MZEE wa KUNYOOSHA. Katika tamasha ambalo limefanya vizuri zaidi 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 zaidi, narudia tena zaidi zaidi, ni tamasha ambalo la Simba. Limefanya vizuri, limebamba sana kupita maelezo.
Kulikoni bwana mpaka unawaambia Simba ndo wamefanya vizuri wakati wewe ni mwananchi?
Siku zote msema kweli wanasema ni mpenzi wa Mungu. Tamasha la Simba lilikuwa liko vizuri sana, kuanzia manake namna ambavyo watu kwanza walivyowahi kuingia uwanjani, watu wamewahi kujaza uwanja mapema, kuanzia burudani, sio ushanielewa, kuanzia manake advertise nyingi ambazo manake za kuvutia manake zilifanyika pale. Kwangu mimi niliona ni tamasha ambalo lilibamba sana, lilivutia kwa kila Mtanzania ambao walikuwa wanatazama kwenye TV au walioenda uwanjani.
Bwana, Simba walifanikiwa wapi na Young Africans walifeli wapi?
Unakuta manake Simba wana vitu vingi ambavyo ubunifu wao ndio wameanza manake masuala haya Simba Day ambayo ya sherehe ya kusherekea siku ambayo ya Simba Day. Umeshaona? Wao ni waanzilishi. Kwa hiyo siku zote mwanzilishi manake ni mwanzilishi, sio wengine tunaiga tu. Kwa mfano kama sisi tumeikopi manake kuzima sijui taa, tumezima taa au tukuzima taa, ndugu mwandishi.
Bwana, mimi niliona Simba alizima taa na siku ya Ijumaa na yenyewe Young Africans wakazima taa.
Nani mwanzilishi wa kuzima taa?
Bwana, Simba ndo alianza bwana siku ya Jumatano.
Sasa vile ni vitu ambavyo manake tunaiga kutoka kwao. Kwa hiyo kwa kifupi manake lazima niwe muwazi kabisa. Sisi huwa manake tunaiga kutoka kwa Simba, alafu ndo tunakuja na sisi tunafanya vile ili mambo manake yaweze kwenda wenyewe. Ubunifu wa kwetu sisi wenyewe unakuwaga zero, hatuna. Yani hatuna kabisa. Mara nyingi tunawaiga Simba, na ndio maana ukitaka kulitambua hilo hapo hilo, siku zote tutakaa tunasikilizia Simba mpaka atangaze tarehe yake aanze, afu na sisi ndo tunatangaza. Au haikufanyika hivyo ndugu mtangazaji?
Ah bwana, unataka mimi ndo niwe reference bwana?
Hapana, kwa sababu wewe mwenyewe manake ni shahidi. Simba alivyotangaza tu tarehe 10, baada ya siku moja, siku ya pili Yanga naye akasema tamasha lake atafanya tarehe 12. Si ushanielewa? Kwa maana hiyo manake tunamsubiria kwanza huyu jamaa aanze ili tuone nini ambacho atachokifanya. Kwa hiyo kwa mimi nataka niwaambie kabisa ni kitu ambacho sio kizuri, nataka tuige ubunifu wetu sisi wenyewe, na ikitokea napendekeza manake tamasha lingine la msimu ujao tuanze sisi.
Mwanzo wananchi.
Tuanze sisi. Yaani hili hapa hili liwe manake fundisho kwa viongozi, tujipange, tufanyaje tamasha lijalo tulianze sisi. Sio tumsubirie Simba aanze alafu sisi tunakuja kukopi na kupesti. Hiyo kitu ambayo mimi naikataa.
Bwana, sambamba na kauli ambayo umeizungumza kwa maana ya Simba unasema tamasha lao lilifana zaidi, lakini bwana kumekuwa na ukosoaji. Kwa nini afisa habari wa Young Africans ALLY Kamwe apate fursa ya kufanya utambulisho kwa wachezaji? Tumeona siku ya Ijumaa Haji Sunday Manara akachukua nafasi hiyo ya kuwatambulisha wachezaji ndani ya dimba la Benjamin Mkapa badala ya yeye ALLY Kamwe kama ambavyo inafanyika upande wa Simba na Ahmed ALLY. Watu wanakosea, kulikoni ALLY Kamwe asipewe fursa ya kutambulisha wachezaji? Hili swala wewe unalisemeaje?
Mimi kwa kweli kusema za kweli hili swala hata mimi mwenyewe linaniumiza sana, kwa sababu yani ALLY Kamwe msimu mzima anaisemea klabu yake. Siku ambayo ya kutambulisha tu wachezaji, yani kumtaja tu bwana wewe Pacome njoo hapa. ALLY Kamwe kweli ashindwe kusema hivyo mpaka achukuliwe mtu mwingine ndo aweze kuzungumza?
Hiko ni kitu ambacho kwangu mimi kimeniumiza sana, na nafikiri hata kwa ALLY Kamwe mwenyewe ni kitu ambacho kinamuumiza sana. Matamasha mingi apate nafasi ambayo yeye ya kuzungumzia maana nani, yaani kutambulisha wachezaji ni kitu ambacho kinakuwa sio kizuri. Yeye amepiga kampeni, amefanya promo, watu wamejaa uwanjani. Leo hii tu kutambulisha wachezaji kweli jamani, aje mpaka Manara. Manara zama zake tayari zimeshaisha, ndio maana anaenda kugombea udiwani. Wangemwacha tu Manara aendelee na mambo yake mengine, yani alisaidie taifa kwa nyendo nyingine kama hivyo kwa kwenye udiwani, kwa nini wangemwacha hivyo? Lakini kwenye masuala ya soka saizi Manara alitakiwa yeye akae pembeni, vijana kama hao kina ALLY Kamwe ndio wazifanye hizo shughuli. Sasa mimi nafikiri hata ule Manara mwenyewe hakuandaliwa.
Kwa nini?
Na yani hiyo manake hiyo picha manake inanijia kabisa kwa akili yangu ya ziada ziada. Manara hakuwa sehemu ya mpango. Nafikiri walifika mahali wakaona kuwa kama hapa sasa tumekwama, naona ndio ile wakamkurupua tu mzee wa watu aje pale manake atambulisha wachezaji, na wakati msemaji yupo, ni kitu ambacho kibaya sana ambacho amekifanya kusema za kweli.
Bwana, Simba walicheza na Gor Mahia wakapata ushindi wa magoli 2. Young Africans wamecheza na Bandari FC na wenyewe wamepata ushindi wa goli 1. Siku ya Jumanne ni siku ya mchezo wa Ngao ya Jamii ambao utapigwa Benjamin Mkapa. Nani unampa fursa kulingana na kikosi ambacho yuko nacho kwa maana ya kocha Davis Fadu na kocha Romain Folz wa Young Africans? Nani unampa nafasi hapa kufanya vizuri na kupata matokeo kwa kuanza kwa msimu kwa maana ya kikombe cha Ngao ya Jamii?
Kwanza ndugu mtangazaji, naomba kwa ruhusa yako kwanza nizungumzie mchezo mzima ambao wa jana wa zidi yetu na Bandari. Namna jinsi nilivyoangalia ule mchezo, narudia tena kauli yangu, narudia tena. Nilisema mimi nikasema huyu kocha huyu mimi jamani, huyu kocha mimi na mashaka naye huyu kocha. Huyu kocha timu ni kubwa kuliko uwezo wake jamani. Umeona? Huyu kocha kisimasi hali. Sasa narudia tena na hii kauli, nimeona ule mchezo jana. Wachezaji Yanga tunao, kwa sababu wachezaji tunao manake ambao waliokuwepo na ambao waliokuwa wameongezwa. Umeshaona, lakini mimi shaka langu kubwa lipo kwa mwalimu. Hilo ndo, yani hilo ndo shaka langu kubwa.
Huna imani na kocha?
Huyu mwalimu mimi namuona ni wa kawaida sana. Ni wa kawaida. Yanga sio vile ambavyo inavyocheza. Yanga hata kama manake wachezaji ni wapya, lakini Yanga sio ule mchezo wake. Nawaambia kabisa viongozi wasipolifanyia kazi ili mapema ili, sidhani hata kama makundi tatoboa.
Ah, bwana wewe.
Mimi nakwambia hivyo, mimi huwa mimi nanyooka hivi, mimi huwa naangalia wachezaji kweli. Yanga tumesajili wachezaji wazuri, lakini mwalimu bado sijamuelewa. Mwalimu naona uwezo wake ni mdogo sana, yaani timu ni kubwa, uwezo yeye ni mdogo, atatofelisha. Mimi narudia tena, uwezo wa mwalimu mdogo, uwezo ni mdogo sana.
Kwa hiyo timu ya Yanga ni kubwa, lakini mwalimu unasema ni mdogo.
Si jamani, kila mtu kwani mpira si mchezo wa wazi? Jana jamani, simeona wenyewe. Ndio, pamoja lile ni tamasha, unaweza ukacheza kivyovyote vile, mradi tu kusherehesha, wachezaji hawezi kutumia nguvu kubwa. Lakini mimi nafuatilia maana yake rekodi haya matamasha jinsi yanavyokwenda, hatujazoea kuwa vile. Hata kama watu wanaficha kodi, lakini hatujazoea kuwa vile. Umeshaona? Na ndio maana hata kwa upande wa Simba nilisema kuwa Simba wana haki kucheza vile kutokana na Simba wachezaji maingizo mengi ni wageni, bado pale hawajapata manake muunganiko. Umeshaona? Wachezaji waliosajili ni wazuri, lakini bado hawajaelewana. Lakini Yanga kuna wachezaji pale wa muda mrefu wengi wa first 11 wapo. Tunacheza mpira gani sasa ule? Au ule mpira wenzako unategemea manake Jumanne tumfunge Simba?
Kwa hiyo Jumanne kumfunga Simba itakuwa ni kazi ngumu.
Alo, ni hadisi ambayo manake nakwambia kabisa ni hadisi. Na hivyo Simba alivyo manake linyeshe mvua, liwake jua, liwe giza, kiwe kitu chochote, hawezi kukubali kufungwa.
Ah bwana. Simba kwa hiyo Jumanne anaibuka na ushindi.
Mimi nakuhakikishia ni yani mimi nampa asilimia zote 100 mnyama Simba.
Leo umeongeza 100% zote nampa mnyama.
Zote nampa mnyama. Ni si nimeona jana, nimeona mwenyewe, zote nampa 100% Simba, anatunyoosha, ni hawezi akakubali.
Eh bwana. Kwa hiyo mnyama Simba lazima aifanyie ubaya ubora Young Africans.
Tena ni ubaya ubwela sio yani wa kitoto, unaweza ukashangaa manake maafa anaweza akatokea.
Wewe bwana wewe.
Mafuriko kweli. Yaani mimi kocha hapana, mimi kocha sijamuelewa bwana.
Kocha bado wewe humsomi kabisa yani.
Yaani sijamuelewa, sielewi kwanza mfumo ambao anauchezesha Yanga anachezesha mfumo gani, sijamuelewa. Labda aje anizibe mdomo huko mbele ya safari.
Labda
Kwa hiyo labda miujiza ifanyike, maana yake unamaanisha
hivyo. Maana yake, maana unaweza ukashangaa, maana yake mtu anaweza kaa na bahati au akabebwa na wachezaji ukakuta anafanya vizuri, lakini kwa uwezo wake kocha jinsi nilivyomuona, uwezo wa kawaida, kwa sababu Yanga jinsi ilivyocheza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ni vile vile, sioni yani yale mabadiliko ambayo yani ya aina yoyote.
Bwana, mchezaji gani upande wa Simba unamwona huyu siku ya Jumanne ukiachana na Jonathan Sowah ambaye bila shaka kanuni zinamwengua hatocheza, unamwona ana uhatari mkubwa kwa wachezaji wa Young Africans?
Mchezaji pale ni wawili ambao mimi kwangu manake siku zote manake ninawaogopa sana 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 sana. Mchezaji wa kwanza ni Kibu D.
Kibu Dennis.
Kibu D mkandaji. Yule mkandaji bwana, mimi ndo namhofia sana kwa sababu mkandaji kama vile manake ana vinasaba na Diarra.
Ana vinasaba?
Na Diarra. Yule mimi namhofia sana. Alafu mchezaji mwingine ambao ananipa homa ya jiji, Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu. Kibisa wala wenyewe anamuita.
Yani yule naye ananipa homa ya jiji. Kwa hiyo hao wachezaji wawili hao. Ukija ukichagizwa na huyu Jenisha Haua, sijui huyu anamuita huyu ambao
Awa, Jean Charles Ahoua huyu.
Mfungaji bora ambao wa ligi. Bwana aisee, kwa kweli tuna maafa makubwa sana Jumanne anaweza katukuta.
Bwana, kwa ingizo jipya kwa maana wachezaji wapya ambao wameingia upande wa Young Africans, nani unamwona angalau anakuingia kwenye akili yako na kusema huyu ni mchezaji haswa tumempata?
Dumbia.
Dumbia.
Dumbia yani amenifurahisha sana. Ni mchezaji ambao kwa mimi kumbukumbu zangu kwa wakati wa nyuma kabisa kwa Yanga ambao unaoijua tulishai kumpokea Haruna Niyonzima akiwa katika ubora wake. Ndo Dumbia manake namuona kama Haruna Niyonzima.
Kama Haruna Niyonzima.
Yule jamaa kwa kweli jana amenipigia mpira ambao manake yani namuona kabisa Haruna Niyonzima mpya ndani ya Yanga.
Ndani ya Young Africans. Bwana, nikushukuru na nikutakieni kila laheri kuelekea mchezo wenu wa Ngao ya Jamii dhidi ya Mnyama Simba siku ya Jumanne.
Asante sana ndugu mtangazaji.